Ni siku nyingine tena ya kuzungumzia vitabu. Ni wakati huu wa corona, COVID-19 tunazungumza pia, tunapata muda wa kuyazungumza haya. Juzi na jana nilikuwa nikiwazungumzia waandishi wawili tofauti, lakini leo kuna mwanamama mwandishi au mwanasiasa wa wakati huo, ni raia wa Sweden, lakini aliishi sana Tanzania tangu miaka ya 1940. Huyu anaitwa Barbro Johansson, anatoka katika nchi ya Sweden. Nina bahati ya kukutana naye katika nchi ya Sweden na niliweza kuongea mambo mengi, lakini huyu Barbro Johansson ameandika pia kitabu chake, na ndani ya kitabu hicho kimeandikwa kwa mtu ambaye amemsimulia yeye. Barbro Johansson amemsimulia mwandishi mahiri katika Sweden, na ndani ya kitabu hicho anazungumzia pia shajara, diary yake aliyokuwa akiandika tangu miaka 1940, na kuna vipande katika vile shajara yake anavizungumzia kwa uwazi kabisa, na unapata nafasi pia ya kuiona, kuielewa historia yetu ya Tanzania tangu tupate uhuru na kabla ya kupata uhuru. Kitabu hicho cha Barbro Johansson ninacho kwenye maktaba yangu hapa. Nilizungumza juu maktaba ina vitabu vingi, na maktaba yangu iko sehemu tofauti tofauti katika nyumba moja. Sasa huyu ni Barbro Johansson. Kuna shule ya sekondari hapa Dar es Salaam inaitwa kwa jina lake la Barbro Johansson. Ana vitu vingi sana amevifanya, na kwenye kitabu hiki ambacho kinamzungumzia sasa yeye ameandika Anna Wieslande, yeye ndio aliyesimuliwa na Barbro Johansson. Mara ya mwisho kukutana naye ilikuwa kwenye ziara ya Benjamin Mkapa nchini Sweden mwaka 98. Alijikongoja kutoka nyumbani kwake pale Uppsala mpaka chuo kikuu cha Uppsala kumsikiliza Mkapa. Wakati huo ndo amesharudi Sweden, ameshastaafu mambo yote, akiwa ni mtu mzima mzee kweli kweli. Kuna kisa ambacho mbali ya kupata muda siku nyingine kuongelea vingine ambavyo anavizungumzia Barbro Johansson. Wakati huo kuna mahala ukurasa wa 137 anamzungumzia msomi. Yeye alikuwa ni mwalimu Barbro Johansson. Katika ualimu wake amekutana na watu wengi sana, lakini miaka hiyo ya 1946 kwenye shajara yake 1946 anaandika alikuja msomi Tanganyika, mwanamume amevaa vizuri, amesoma sana. Aliona amesoma sana, akaenda pale kwenye shule ya sekondari ambayo Barbro Johansson alikuwa anaisimamia, akitaka aonyeshwe wanawake wale wasichana warembo pale, achague msichana anayemtaka. Anataka msichana mrembo ndio amuoe kwa sababu yeye amesoma sana. Bwana huyu alisafiri karibu siku 7 kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora. Akafika pale akaambiwa tu, bwana wewe urudi tu nyumbani, sisi hatufanyi kazi ya kuwaweka kwenye parade wanawake kwa ajili ya wewe kuchagua wa kumuoa. Sasa hapa ndo tunamkumbuka mwanafalsafa mzee Jongo, aliwahi kusema kwamba kwenda shule ni kupunguza ujinga tu, lakini sio kuumaliza. Bwana huyu pamoja na elimu yake yote inaonekana alikuwa bado ana ujinga mwingi sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kitabu kama hiki kinatuonyesha pia hata tamaduni zetu, mitazamo yetu ilivyokuwa hata wakati huo. Nitarudi tena kwako mtazamaji kukusimulia. Kuna mengi. Huyu alikuwa ni mmoja wa wazungu wachache katika wale 10 katika kupata madaraka Tanzania mwaka 60, walioingia kwenye baraza la bungeni na baraza la mawaziri. Alikuwa ni mmoja wa bunge katika Tanganyika wakati huo. Na kulikuwa na waasia pia kina Amir Jamali na wengineo, lakini yeye na wazungu wengine 9 walikuwa kwenye baraza, lakini pia walikuwa bungeni. Ni Barbro Johansson kwenye kitabu hiki. Mengi anakuja. Shukrani sana.